Sasa election inakuja, tafadhali vote wisely. Alikuja anapunguza mzigo, mkaona ni mchezo, mkaenda mkachagua na huku huku, mkachagua mtu mwenye akitaka kuongea uongo anaomba, akitaka kukuibia anaomba, alafu mwishowe anakuomba msamaha.
Wakakataa.
Tafadhali Kasongo, tumechoka.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo yeye.
Yeah. Nobali nanga Kasongo mwana weo, mwana wewe. Mheshimiwa, alright, asante sana.
Sasa
Guys, leo tuko na Mheshimiwa Ekuru Aukot, the president to be 2027. Amepotea sana kwa mawingu ama kwa cloud. So leo tumemtafuta mpaka nyumbani kwake. Sasa ndio tumeingia tune in kwa Dif Media kwa story mingi kumuhusu yeye na mpango yake. Mheshimiwa, habari ya leo?
Beromera.
Yes.
Eh.
Sasa tumeona mahali Kenya imefika saa hii, watu wanaumia, uchumi imetufinya. Wewe uko na maoni gani kwa yenye inaendelea Kenya?
Unajua shida moja ya Wakenya na lazima tukubali, we made a mistake, but that mistake was also an opportunity. Unaona, to elect Ruto I think was a good thing, but it's also a positive on how tunaweza kutransition, yeah, to the next generation of leadership. Because Ruto alikuja na uongo mingi sana ya kusema kwamba sijui yeye ni hustler, sijui ameuza kuku. Unajua hata kama wewe ni muuzaji wa kuku, eh, you are an investor, you're a trader. So huwezi kusema ati because mimi ni muuzaji wa kuku ati mimi sasa mimi ni mmoja wenu. It's okay. So Wakenya wakampatia nafasi ya kwamba okay, so sababu wewe ni mmoja wetu, then ingia kwa uongozi.
Ehe.
Lakini sasa ulipoingia kwa uongozi kama mmoja wetu ulifanya nini? Finance bill ndio hiyo, mabillionaires kwa cabinet.
Ndio hiyo.
Alisema sijui Raila ni mganga, mchawi, sijui nini, akatukana Raila, akasema Uhuru ni mlevi, sijui nini, anafanya nini, lakini saa hizi amerudi kwao, eh?
Amerudi kwao. Amerudi kwao.
So kitu moja Ruto alitusaidia nayo, Kimbikimbi, ni kutuondolea hii mambo ya fake dynasty.
Yeye alifanya nayo mzuri sana.
Hiyo alitusaidia, lazima tukubali, alitusaidia na mambo ya fake dynasty. Lakini sasa si amerudi tena kwa hawa
Au to dynasty.
to dynasty. Kwa hivyo yeye, because he was a surrogate of the dynasties, eh? So he is one and the same. So saizi changamoto ni kwamba Wakenya wameerevuka kweli ama hawajaerevuka?
Sahii Wakenya wamesoma.
Sidhani. You know, I've got my doubt about Kenyans. Mi niko na doubts about Kenyans. Hata wewe Kimbikimbi, mi I doubt you.
Why are you doubting me?
Because mi kuna wakati wewe ulikuwa unachapa siasa mzuri, eh?
Eh?
Alafu kuna wakati umetulia.
Sahii unajua nini?
Si.
Sahii ninafanya kwa TV 47 na Radio 47.
Ehe.
Sasa kuna sheria za media, unaona?
Sasa unajua sasa hapo ndio kuna shida. Ukisema mambo ya sheria ya media, we are concerned about the country. Unaona?
Yeah.
Ni nchi. And when you deconstruct the country, we are talking about you and me.
Yeah.
Yeah? So the country is an abstract reality.
But mheshimiwa, sasa wewe kama wewe kwa saa hii kuna hii mambo inaendelea mingi, kuna abduction, oh huyu ameshikwa, oh, okay. Yani tumewekwa kwa mtungi, ukiongea tu ka wewe unasema nini kuhusu abduction?
First of all, abductions is an illegality. Yeah? And now I'll speak to you as a parent. Yeah?
Yeah.
And I want parents to listen to me that kuna wazazi ambao wanafikiria kwamba watoto wao wanaabductiwa sijui pale, sijui Kawangware, Kayole, sijui wapi nini. Itatufikia sisi hapa Lavington, Gigiri, Karen.
Itatufikia. So I think the question is that what really are these kids saying? These children of ours are talking about, actually it's about disapproval of the current governance. Unaona?
Yeah.
Yeah? And I think the beauty of it, KIMBIKIMBI, is that it's succession planning in the making.
Okay.
Because at least for me, I mean, I'm on the fifth floor right now in terms of age. And I'm thinking that our children are actually beginning to succeed us. But what we are doing as parents, what we are not doing as parents, is to support our children. So, hii maandamano ambayo inakuja, mimi ningetaka kuona sisi kama wazazi
Mjitokeleze.
tujitokeleze, we support our children. Instead, mothers wajitokeleze. Yeah? Yeah. I felt so bad when I saw that father crying in court.
Crying camera. Yeah.
In court. But are we giving our children the support they need? Hapo ndio kuna changamoto. So kama sisi kama wazazi lazima tujitokelezee. Because this regime is a failed regime. Let's not. I mean, I don't think that Ruto had any plans for this country.
For this generation.
Because if you think about it, between him and Honorable George Khaniri, they are probably the longest serving elected politician in the history of Kenya. George Khaniri. You know about George Khaniri?
Yeah.
The former senator of Vihiga. And Ruto, from 1997, has never lost an election.
Amekuwa MP, MP,
So the assumption is, huyu ni mtu ambaye he knows where the problem is in the country and he can fix it. Yeah?
Yeah.
But amekuwa mtapeli mkubwa sana. He's the biggest liar we have had in the history of Kenya. And look, I mean, I was in Uganda in November, attending the East Africa Law Society Conference. And on the side shows of the conference, people were saying actually Kasongo, me,
Kasongo, ye, ye, ye.
Mobali nanga.
Mobali nanga. Mwana weo. Mwana weo.
Yeah?
Even Ruto is enjoying that song. People nicknamed him Kasongo.
Yeah. And you see now, they are arresting people like a Kibet Bull, yeah, and his brother. But that cartoon, is that cartoon Ruto?
Kijana mdogo sana. That is a cartoon.
No, legally speaking, you know me, I'm now talking as a lawyer. If I was to go to court, I will put Ruto on the stand and say, is that you? He can't say it is him. Eh? Even Kasongo, the Kasongo song. You know the story of Kasongo?
Yeah, the Warthog, the trending Warthog. Warthog yenye ina trend, najua hata ina trend. Yeah.
But you know the story of Kasongo?
Inajua.
You see, Kasongo is the story of a husband who abandoned his family
Oh.
and left. So the wife is the one who's singing the song and saying, Kasongo, please come back home.
Kasongo. Come back home. Okay.
Yeah?
Okay.
So Kasongo, the way people are portraying Ruto is that yeye alidanganya Wakenya in 2022, mimi niko na nyinyi. Eh?
Ehe.
Lakini ametoroka. So Kenyans are saying, kuja, rudi, rudi nyumbani.
Ametoroka majukumu.
Hmm? So that's the story of Kasongo.
Okay.
Hmm?
Mheshimiwa.
Hmm.
Na wewe uko na lengo gani? Nini umetengenezea sisi 2027? Uko kwa ile njia ama umeondokea?
No, mi niko bado.
Eh.
Lakini unajua shida moja yenu ni Wakenya. Eh?
Ehe.
Ni kwamba hamtaki kupigia watu darubini mseme huyu KIMBIKIMBI ni nani? Ama huyu Ekuru Aukot.
Ekuru Aukot.
Eh?
Yaani ni ndovu yenye imefura.
Ndio hiyo Ekuru Aukot.
Akuru Mukuot.
Msema huyu Ekuru Aukot ni nani? Yeah? Shida ya Wakenya wanafuata pesa. Because even 2027 Ruto anaweza kurudi, by the way.
Kuna possibility.
Yeah, kuna possibility.
Yeah.
Ruto anaweza kurudi because Ruto ako kwa biashara.
A businessman.
He's a businessman. We kama ni mwizi, you cannot make an apologies for stealing somebody's property. Yeah?
Yeah.
If you're a narco, eh, una deal na madrugs, why should you make an apology? Because that's your business. Sasa hapo ndio kuna shida. Sasa shida ya Wakenya ni kwamba have we actually wisened up? Tumeelimika. Wewe Kimbikimbi, wewe umeelimika.
Mi nimeelimika. Mimi nimeelimika hata heri
Si mimi nakuona hapo Jacaranda ukichapa siasa.
mi nimeelimika sababu maisha, yani shilingi sio shilingi tena hapa Kenya. Pesa sio pesa. Ukiwa na 1000 ni kama uko na 10 bob
Or less.
au less. Unaona? So ndio maana leo nimesema mimi nikutafute juu after election, after hiyo pressure ya election yote haujawahi onekana popote na watu wanakuulizia ulienda wapi?
But sikiza, unajua ubaya wa Kenya, si niliwaletea punguza mizigo, si mkakataa, eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
So Waswahili wanasema kwamba msiba wa kujitweka, kujitakia, hauna pole, eh?
Kujitakia. Haina pole, ni ukweli. Ni ukweli.
Si mulikataa punguza mizigo,
Sisi Wakenya tunalia, tunaomba urudi tena, urudi tena utusaidie.
eh?
Sababu ukiangalia viongozi wenye wamezunguka Ruto wote, hata wenye wako kando yake, wote ni watapeli. Ukiangalia record kuanzia juu mpaka chini.
But can you imagine now today, Kimbikimbi, the face of political leadership in Kenya ati ni Oscar Sudi, hata wanamuita doctor, engineer.
Yeah.
In fact, me, I'm even now dropping my prefix to my name.
Alipata
As you can see, I've dropped it.
kama we ni daktari, we ni daktari tu.
No, mimi sitaki hata, because sasa tutaitwaje daktari na watu ambaye hata wakumaliza primary?
Sasa mimi unajua Oscar Sudi akiwa daktari, hata mimi najiita daktari.
Sasa hapo ndio kuna shida because sasa mimi kama utajiita daktari, eh,
Na wewe sasa unakuwa professor ukienda juu.
kuna Kenya iko shida tech kabisa.
Okay, unajua leo tulikuwa tunapiga tu story, lakini chenye mimi nataka Wakenya wenye wanakutazama, tunataka uahidi Wakenya kwamba utasimama na sisi tukue nyuma yako.
No, but okay, it's okay. Mi nitasimama. I will still run. But we Kimbikimbi, utanisupport. Unajua shida yako hata we Kimbikimbi, vile nakuona wewe.
Nitakusupport.
Eh? Kimbikimbi, Kimbikimbi.
Mimi nitakusupport.
Unajua Kimbikimbi hata
Why doubting me? Why doubting me?
you know the problem, Kimbikimbi, hata wewe utaanza kuambiwa, oh, Luo Nyanza politics, sijui oh, ati akuru moko tangoa.
Sahi wacha nikwambie, unaona sahi baba ana retire politics. Na in case Raila Odinga awache politics, awache vijana kwa kiwanja, aseme saa, utaona new face of politics in Nyanza.
No. You see Baba anadanganywa na Ruto. And I hope the Luo nation is listening to me.
Yeah.
Eh? Baba anadanganywa. In African Union, they will nango Baba.
Tamlamba.
They will nango Baba. Because he doesn't qualify. And Ruto just wants Baba out of the way, the same way Uhuru did it 2018 with the handshake. I mean, is it handshake in Ruto?
It was handshake. Yeah.
Yeah. So Ruto is doing the same thing because the thread about Uhuru and Ruto is that they are non-performers.
Yeah. Ukweli.
They are non-performers. So the only troublemaker out there who can also cause problem for them is Baba.
Is baba.
So tudanganye Baba, tuambie tu handshake, AUC,
AU na kupea security, na kupea manafasi 10.
nakupea security, sijui nini, patie wewe sijui 4 cabinet secretaries. Eh? I mean, the dishonesty we see in politics in Kenya today is so, I mean, it's disheartening. Look at Mbadi, Opiyo Wandayi, Hassan Joho, Oparanya.
Oparanya.
Look at the kind of nonsense and shit they said about Ruto.
Waliongea sana.
Hmm? Si waliongea matope.
Waliongea sana. Matope sana.
And I hope in your channel now you can bring them back even as I comment on this.
Yeah.
Eh? Saa hizi ni sycophants.
Sasa hivi wamekuwa watumwa.
So what I think, Kimbikimbi, you need to do going forward, eh?
Yeah.
Can you begin to interrogate the soul of our nation? What do we believe as Kenyans? Yeah?
Yeah.
Because inaweza kuwaje leo hii mi nakutukana wewe Kimbikimbi, nasema wewe ni mwizi sijui nini, alafu kesho ati because I'm with you naanza kukusifu.
That is unacceptable.
And then in this country we are so pretentious. We actually believe that we are a religious country. Yeah? Kabla tukule chakula tunaomba, kabla sijui safari tunaomba, kabla sijui nini tunaomba, alafu tunaanza kutukana.
Tulale, tunaomba. Kabla useme uongo, unaomba. Ruto anamaliza maombi hivi akiambia Mungu nisaidie wanielewe, anaomba.
Wanaomba. Eh? So who are we as Kenyans?
Sisi tunajiita, sisi ni hypocrite. Tunamsaliti Mungu.
Hii ndio Jaluo anasema fuo sana.
Fuo kabisa.
Fuo kater.
Fuo kabisa.
Eh? So unaona, this is where the country is going.
Yeah.
Hasa mtu kama wewe ambaye you have got at least a channel, uko na profile, please try to educate Kenyans.
Asante sana.
Eh?
Najaribu, tajaribu.
Yeah, jaribu, eh? Ongea na Wakenya, waambie ukweli, wache ujinga.
Nitajaribu.
Eh? Kuna ujinga mingi sana.
Na mchezo.
Hmm?
Na mchezo.
Hata wachana na mchezo, ujinga is what I hate the most. Hmm? You can do some games, lakini sasa hii ujinga, alafu unachagua mtu leo hii, ati kesho unaanza kulalamika about that same same person. Kwani wewe akili yako ilikuwa wapi wakati unakuwa unamchagua huyo mtu?
Ulikuwa unamchagua.
Hmm? Hmm? Mi nakufuata na kumulika kwa nini? Eh? Kwa mtandao, lakini hata wewe Kimbikimbi si uanze kuongea tu ukweli, wache.
Umenigeukia.
No. Unajua lazima tuambie ni ukweli.
Lazima. Sasa Wakenya tuko na Mheshimiwa Ekuru Aukot, simba mwenye amekuwa akilala, na unapoona simba akilala usidhani ni paka ama amenyeshewa, ufikirini kadogi.
Ama amenyeshewa, ufikiri ni paka.
Hii ni simba yenye imelala na tunamtaka kama Wakenya afufuke. Sababu gani? Tunahitaji hii maneno aseme kwa masikio ya Kenya, sababu ukweli ni ujinga yetu ndio imefanya tuko na hii joke kubwa, na tunataka watu wenye wanaweza kutusaidia kupunguza hii gharama. Dawa ndio hii wa Kenya 2027 ndio hii tiba, dawa kamili ni Daktari Ekuru Aukot, lakini amesema kama Sudi pia ni daktari, ye sasa hakuwe daktari wa ng'ombe na ule akuwe wa mifugo. Mheshimiwa, asante sana. Tukutane siku ingine.
We will.
Asante sana.
Lakini elimisha Wakenya.
Asante.
Hmm?
Tutajaribu.
Eh?
Tutajaribu.
Lakini ambia Wakenya wache ujinga.
Asante.
Hmm?
Sasa election inakuja, tafadhali vote wisely. Alikuja anapunguza mzigo, mkaona ni mchezo, mkaenda mkachagua na huku huku, mkachagua mtu mwenye akitaka kuongea uongo anaomba, akitaka kukuibia anaomba, alafu mwishowe anakuomba msamaha.
Wakakataa.
Tafadhali Kasongo, tumechoka.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo yeye.
Yeah. Nobali nanga Kasongo mwana weo, mwana weo. Mheshimiwa, asante sana. Sawa.